Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Adimi salata ala alhabibi Muhammad faqabuluha hatbun min ghairi taraddudin. A'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala alhabibi Muhammad. Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia, watakunishambulia, watakunishambulia, watakunishambulia. Huyo ndiye Mtume Muhammad, mtume ambaye amekuja kuubadilisha ulimwengu kama hunu, mtume ambaye alikuja kuondosha ujinga, mtume ambaye alikuja kuondosha dhulma, mtume ambaye alikuja kuondosha fitna. Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib akiwa mbele ya Al-Malik An-Najashi amwambia, kunna qauman ahla al-jahiliya na'budu al-aslam wa na'kulu al-maita wa na'ti al-fawahish wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu fada'ana linuwahhid Allah ila akhir al-ayat, ila akhir al-kalimat. Sayyiduna Muhammad alibadilisha mujtama kwa maneno yake yaliyokuwa mazuri, kwa kujipamba na sifa ya ukweli, mpaka katika mji wa Maka Sayyiduna Muhammad akawa julikana hadha al-amin, hadha al-amin, hadha al-amin, radhina bil amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Makureish walikuwa wakibadilisha, wakitengeneza, au kwa lugha tunaipata ku renovation Al-Kaaba, kafika mahala Hajarul Aswad ilirudishwe mahala pake. Kila kabila lasema sisi ni aula kulieka Hajarul Aswad mahala pake, kila kabila, mpaka ikafika mahala kwamba sasa tuweke upanga katikati, tupambaneni katika vita, kabila litakaloshinda ndilo litakaloweka Hajarul Aswad. Wakaketi wakafikiana kwamba si rai mzuri, lakini tuafikiane kwamba yoyote atakayeingia wa mwanzo katika mlango huu kuingia ndani ya Al-Kaaba, basi awe ndiye atakayeruhusiwa atoe rai na fikra. Sasa hilo ngoja nani atakayeingia? Fa idha bil habibi Muhammad, mara umuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingia, wote yaliyotoka maneno hadha al-amin radhina bil amin, huyu ni mwaminifu na sote tumemridhia na tumemkubali, yeye ndo atoe uamuzi.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama akachukua kishali akatandika chini, akalibeba Hajar al-Aswad katika kishali, akasema katika kila kabila aje mtu mmoja mmoja, wainue kile kishali na Hajar al-Aswad ikiwa ndani yake. Ilipofika mahali pake, yeye mwenyewe akalichukua kwa mkono wake akalibandika mahala kama pale. Maneno matamu ni kwamba hadha al-amin radhina bil amin. Maneno kama haya ndio yatakana kwetu sisi tushikane nayo. Maneno kama haya ndio yatakana wazazi wajipambe nayo, ndio yatakana viongozi wajipambe nayo. Tuwe ni waaminifu, tuwe ni wa kweli. Sayyidina Jafar amwambia An-Najashi, naarifu sidqa wa amanata, twamjua kwamba Muhammad ni mkweli, twamjua Muhammad ni mwaminifu, ndio tukakubali kumfuata, ndio tukashikamana na yeye. Naye Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama maneno yake mazuri akituambia, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu alabdu yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Sallu ala alhabib. Mtume akituambia alaikum bisidqi, haya mujilazimishe kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, sababu mtu akiwa ni mkweli, ule ukweli wenyewe utamnyosha afanye mambo mazuri. Ule ukweli utakutoa kwenye mitihani na kwenye balaa, ukweli ukuweke mahala pazuri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na mambo mema yampeleka mtu peponi. Wala yazalu alabdu yasduq, na mja siku zote hatowacha kuwa ni mwenye kusema ukweli. Wayataharra sidqa, na anajitahidi mahali popote asema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka Mwenyezi Mungu alisadikishe jino kama hilo. Mwenyezi Mungu asadikishe kwamba huyu ni mkweli. Kwa hivyo sisi tumpende mtumi na tujipambe kwa sifa za mtumi katika kusema ukweli, hasatan ndani ya majumba yetu. Sayyiduna Muhammad siku moja katika kutembea kwake katika mji wa Madina, akaingia katika nyumba ya kana Abdullah ibn Amir. Mara msikia mamake Abdullah ibn Amir amwambia, taal taal utika, njoo nataka kupa zawadi. Sayyiduna Muhammad akaingia ndani, amwambia, ma aradti an tu'tiyahu, wataka kumpa nini? Akamwambia, aradtu an u'tiyahu tamra, mimi nataka kumpa tende. Mtume swalla sallam asema, mlete mtoto hapa, kalete tende umpatie mbele yangu. Sallu ala alhabibi. Yule mama akaenda kaleta tende akampatia. Mtume akampa maneno, akaamba, amma innaki law lam tu'tihi shay'an kutibat alayki kidhba, ama wallahi lau hungempa ukawamdanganya, nyamaza nyamaza, njoo nitakupa kija, usimpe chochote, wallahi ungekuwa umeandikiwa dhambi la kusema urongo. Mtume afundisha kina mama, kuweni wa kweli mbele za watoto wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwafundisha masahaba zake kama alivyosema Abu Sufyan alipokwenda wapi? Alipokwenda Sham kwa mfalme Herakli. Mfalme alimuita akamwambia, nasikia kuna bwana amekuja kule wadai utumi. Naam. Asema nieleze baadhi ya mambo aliyokuja nayo. Famadha ya'muru ashaba, alikuwa akiwaamrisha nini masahaba zake? Ya'muruhum bisidqi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwaamrisha wafuasi wake popote walipo waseme ukweli. Kwa hivyo ule ukweli ukawapeleka mahala pakubwa. Na kina mama zamani walijipamba na ukweli.
Wakawalea watoto wao juu ya ukweli. Tamalizia na kisa maarufu cha Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani. Sayyiduna Abdul Qadir Al-Jailani asema, bada'tu amri min hini ma nasha'tu ala sidqi. Huu uongozi na kuwapeleka watu kwa Mungu nilianza tangu nikiinukia, na nilikuwa na sifa ya ukweli. Uliupata wapi ukweli? Asema mamangu alinitoa Maka nende Baghdadi kusoma. Mamangu akaniahidi, wa ahadatni ala sidqi. Mama msindikiza mwanae, amwambia sema ukweli mwanangu. Mwanangu sema ukweli. Wakati wa furaha sema ukweli. Wakati wa dhiki sema ukweli. Popote ulipo sema ukweli. Wakienda mara wamekuta majambazi wamewavamia, wamewateremsha, wameweka kando. Wakimwangalia kuna mtoto mdogo yuko hapo. Mmoja katika majambazi akamwendea, wewe kijana enda wapi? Asema naenda Baghdadi. Kufanya nini? Kwenda kutafuta elimu. Una nini? Mama akasema 40 dinaran, mimi na dirhari 40. Ambaye watu jua sisi, na asema nawajua vizuri. Sisi kina nani? Asema nyinyi majambazi. Mbona watuambia ukweli na watu jua si majambazi? Akalirudia maneno ya mamake asema, ahadatni ummi ala sidqi fa akhafu an akhuna ahdaha. Mamangu amenihusia niseme ukweli, sitaki kuifanyia khiana ahadi ya mamangu. Popote nilipo nitasema ukweli. Yule jambazi akamwacha, akaona mtoto mdogo ni jenzi hawa matata. Akaja jambazi wa pili, katika kukagua kagua akamuona mtoto mdogo. Wewe ni nani? Asema Abdul Qadir. Waelekea wapi? Baghdad. Fanya nini? Kutafuta ilmu. Una nini? Akasema vile vile 40 dinaran. Ziko wapi hizi hapa? Watu jua? Asema naam, na wajua ni majambazi. Mbona watuambie kwamba una dinari 40? Asema ahadatni ummi ala sidqi fa akhafu an akhuna ahdaha. Mamangu amenihusia niseme ukweli, naogopa kufanya khiana ahadi ya mamangu. Sayyiduna Abdul Qadir Jailani yuko wapi na maneno anayozungumza ni yapi? Ahadatni ummi ala sidqi, mamangu amenihusia niseme ukweli. Huyu mama alikuwa vipi katika ukweli? Huyu mama alikuwa namna gani katika ukweli? Basi yule jambazi wa pili yale maneno yakamshtua, akamchukua mpaka ila kabirihim. Kuna nini? Asema msikize kijana mdogo. Yule mkubwa akamuuliza, wewe ni nani Abdul Qadir? Waenda wapi Baghdad? Una nini? Asema na dinari 40. Watu jua? Asema na wajua vizuri sana. Kwa nini wasema ukweli? Akarudia yale maneno, ahadatni ummi ala sidqi fa akhafu an akhuna ahda. Mamangu amenihusia niseme ukweli, naogopa kufanya khiana ahadi ya mamangu. Madamu mama sema ukweli, mimi nitaendelea kusema ukweli hata kama nitakufa. Yule jaji, yule chairman wa majambazi akashikwa na hofu, asema anta takhafu an takhuna ahda ummik, wewe hivi kijana mdogo waogopa kufanya khiana katika ahadi ya mamako, na mimi hapa bwana mkubwa miaka 50 Mwenyezi Mungu amenikataza kazi ya ujambazi, mimi simuogopi Allah, naendelea kufanya ujambazi na wadhulumu watu na wanyang'anya watu, na wewe mtoto mdogo hutaki kuacha, hutaki kufanya khiana ahadi ya mamako. Ana taibun ila Allahi ala yadaik, mimi kuanzia leo nimesarenda katika ujambazi na nimetubia kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwenye mkono wako. Haya maneno yako yameniathiri, yamenipata ndani ya moyo wangu. Akawaita wale wenzake wote akasema, jamanini, mimi nimesarenda, kuanzia leo mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu. Wale wafuasi wake wakamwambia, anta kabiruna fi qat'i tariq, Wa anta alyawma kabiruna fi tauba fatabu jami'an bibarakati sidqi. Wewe ndio chairman wetu katika ujambazi. Madamu umechukua ahadi kwamba hutaki tena ujambazi na warudi kwa Allah, na wewe ndio mkubwa wetu, na sisi sote tumesarenda, tumewacha ujambazi, sote twarudi kwa Mwenyezi Mungu. Fatabu jami'an, wakatubia wote wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, bibarakati sidqi, kwa baraka ya ukweli. Ikhwa la Majid, hakuna maneno matamu kama ukweli. Tuelezwa Sharif Said bin Sharif Abdullah bin Sharif Salim Albidh amepata daraja sababu alipendwa na mwalimu wake, alipendwa na mjomba wake Alhabib Ahmad bin Alhabib Saleh, akimwambia Saidi, wewe ni mkweli. Saidi, wewe ni mkweli. Mkienda mahali popote nikiuliza wengine wanandanganya, lakini wewe hutuambia si tumekwenda mahali fulani, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Akapendwa na bwana mkubwa, na yeye akawa ni mkubwa bibarakati sidqi. Mwenyezi Mungu atupe baraka za ukweli. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wazazi, kila ambaye ni baba na kila ambaye ni mama na kila ambaye ni kiongozi na kila ambaye kwamba ni mwalimu, kila ambaye kwamba ni shekhe, tujipambe na sifa ya ukweli. Ukweli utatubadilisha, ukweli utatupeleka katika sirati mustaqim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.